La pili, serikali iondoe matumizi ya anasa na yasiyo ya lazima serikalini ili kuokoa mapato makubwa ya kodi za wananchi ambayo yanapotea kwenye matumizi ambayo yangeweza yakaachwa kwa sababu sio ya lazima. Serikali yetu ni serikali ya anasa. Na inawezekana viongozi wa serikali yetu, sio inawezekana, ndio hivyo ilivyo, wale wanaofanya maamuzi kwa niaba yetu, wanaishi maisha mazuri, wanasoma watoto wao shule nzuri, hawana shida ya umeme. Umeme unapokatika wao wana jenereta zinazoendeshwa na mafuta ya kodi za wananchi. Wao hawapandi daladala, wana magari mazuri ya gharama kubwa yanayolipiwa madereva, yanayotengenezwa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo wananchi wanapolalamika ugumu wa maisha, hawa hawaelewi. Wananchi wanavyolalamika na kunung'unika mtaani, hawa hawasikii. Wanaendelea kufanya maamuzi bila kujali hisia kabisa kabisa, hawaguswi na hisia za Watanzania. Tunajiuliza, hawa watu hawana vyombo vya kufanya research wakajua hali halisi ya Watanzania. Watanzania wanazidi kuwa fukara katika taifa ambalo lingestahili kuwa na neema kubwa. Viongozi wanaofanya maamuzi ya matumizi ya kodi za wananchi, wao wana maisha ya furaha, wana maisha ya amani, hawana tabu zinazowasonga Watanzania. CHADEMA tunasema hii serikali haijui kilio cha nchi yake yenyewe. Kinaongoza watu wenye mataabiko makubwa, kinaongoza watu wenye umasikini na maumivu makubwa, kinaongoza taifa la watu wenye njaa. Na sio njaa ya kukosekana kwa chakula nchini, ni njaa ya kukosekana kwa kipato cha kuwafanya wananchi wapate milo iliyo bora, milo mitatu. Watoto wetu wanataabika. Ripoti zinasema hata watoto wetu wengine siku hizi wanapata udumavu wa akili kwa sababu ya udhaifu wa lishe wanaoipata. Tunadhalisha taifa la hatari kwa siku za usoni. Kwa hiyo CHADEMA tunasema nini? Serikali ije na mkakati makusudi wa kupunguza gharama za maisha ili fedha hizi ziokolewe zikawe pengine ruzuku ama zireplace kodi ambazo Watanzania wa kawaida wanatozwa kupitia huduma na bidhaa. Serikali hii ithibiti rushwa na ufisadi uliokithiri serikalini kwa mujibu wa ripoti ya CAG. Kila siku zinatoka hizi ripoti, watu wanazidi kuumizwa, watu wachukuliwi hatua. Hutaona viongozi wanafanya ziara huko wanakemea kemea, lakini huone action madhubuti ikifanyika dhidi ya watu, mashirika na wizara na taasisi za umma ambazo zimefuja mabilioni na mabilioni ya fedha za walipa kodi wa nchi yetu. Hivyo basi, serikali itengeneze mpango na mkakati mahususi wa kukwamua wananchi na hali ngumu ya maisha, ikiwa ni pamoja na kushusha bei ya bidhaa muhimu na kuweka ruzuku kwenye baadhi ya bidhaa ili wananchi wakayafurahie maisha yao. Ndugu wanahabari, uamuzi huu tunaozungumza unafuatia miaka miwili ya frustrations ya kudili na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania wamelalamika kila mahali, sio wanachadema peke yao na vyama vingine vya siasa, mitandaoni, waandishi wa habari. Hawa wenzetu wangekuwa watu wa kusikiliza, wangesikiliza. Sisi CHADEMA tumevaa jukumu hilo. Tutawaunganisha Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yetu. Tutatembea barabarani, tuko tayari kwa lolote. Na kama serikali ya CCM inafikiri ni masiara, watakuja siku moja kusikiliza maneno ya Mwalimu. Mnasemaje wanachadema? Mnasemaje wanachadema? Tarehe ngapi nimetangaza kuanza? Tarehe ngapi kuanza? Hiyo tarehe kuanzia leo Naagiza viongozi wa chama wa mikoa yote ya Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania kuanza maandalizi. Tunataka serikali ijue this time around we are very serious. Kuanzia sasa viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo, viongozi wa kata, viongozi wa mitaa, tunataka maandalizi yafanyike katika kona zote za jiji la Dar es Salaam. Tutaratibu jambo hili kuanzia sekretariati ya taifa kwa kushirikiana na uongozi wa kanda na ngazi zote za kiuchaguzi ndani ya chama chetu. Wanachama wetu mahali popote waelewe, wahamasishe majirani, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuwafanya CCM wakaelewa kilio cha Watanzania bila kupita ruti hiyo. Na waonya, ni ruti yenye maumivu, lakini ya lazima. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Mko tayari turudi tena kwenye uchaguzi kama 2019? Tunawaambia CCM, uvumilivu wetu sasa umefika kikomo. Kama